Najua ndoa ya Diamond Platnumz imekuwa na sintofahamu kubwa kweli kweli, hasa swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba hiyo ndoa imefungwa lini, kwa sababu kwa namna walivyo ukubwa wao, lakini namna ambavyo wanafuatiliwa na namna ambavyo mahusiano yao yalivyokuwa open, hakuna ambaye aliwahi kufikiria kama kweli kabisa ingeweza kutokea ama kuwa kama hivyo ambavyo imekuwa. Lakini ndo hivyo imetokea, na bwana mkubwa kasema kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi tu ukae kimya. Kwa hiyo hata kama umeexpose mahusiano yao kwa muda mrefu, kwa miaka 3, lakini ndoa waliona wao haina haja ya kuexpose. Yaani si vitu ambavyo wameweza kuviexpose kwenye mitandao ya kijamii. Bana. Yani wameona kabisa sasa baada ya kuona maneno yamejaajaa nini na hata ile interview yake alivyofanyiwa kwamba Diamond Platnumz kuoa akacheka, lakini Zuchu naye akajibu akasema kwamba mimi naamini Mungu ndo anajua muda sahihi, lakini na mtu sahihi. Watu wakasema jamani, ina maana Zuchu haamini katika kuolewa na Diamond Platnumz, kumbe bana walishafunga ndoa. Sasa ukweli ni huu hapa, Mufti ama Sheikh ambaye amewafungisha ndoa Diamond Platnumz na Zuchu amefunguka kuelezea ukweli wa hili tukio, kwa sababu kuna wengine mpaka leo hii hawaamini. Yes, unajua Tomaso mwenye mashaka mpaka aone makovu za makovu yale ya Yesu alivyosulubishwa ndo anaamini kwamba kweli bana huyo ndiye Yesu ambaye alisulubishwa akafa ndo amefufuka. Kwa hiyo watu wengi sana wako kama Tomaso. Kwa hiyo ni mpaka yule shekhe amekuja kuthibitisha, kwa sababu Mange alituambia, of course Mange alituambia kwamba hata hiyo ndoa huyo shehe aliyefungisha ni kwamba tu Diamond Platnumz alivyoona bidada king'ang'a anang'ang'ania na kuulilia ndoa akamwambia twende. Kwa hiyo hata ndoa pia imefungishwa kule kwa shehe. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, yani ni lini, mbona ghafla? Kuna wengine walikuwa wanasema siku 3 zilizopita, kuna wengine wanasema hivi, kuna wengine wanasema mwezi mmoja uliopita, lakini ukweli wa mambo huu hapa, shehe ambaye amemfungisha ndoa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu amepata kufunguka ukweli wa haya mambo anachokijua kuhusiana na hii ndoa. Amekiri shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Ahmad Omar amethibitisha kufunga ndoa ama kufungisha ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na anasema kwamba ndoa hiyo ni kweli ameifunga na ni miezi 4 iliyopita. Yaani unavyomuona Zuchu na Diamond Platnumz ni mke na mume wa halali kabisa wa miezi 4 sasa hivi. Miezi 4 iliyopita ndo aliweza kufungisha hiyo ndoa. Kwa anakuambia ni jambo jema kuona hao wawili wamefunga ndoa, ila suala la ndoa hiyo kuvunjika yeye hana hiyo taarifa. Kwa sababu kwenye maneno ama kwenye story ambayo nimekusogezea hapa, kama haujaicheki basi nenda kaicheki story ya mwisho kabisa kuipandisha, ni Mange Kimambi namna ambavyo alitoa ile kodi na kusema kwamba ni sawa Diamond Platnumz na Zuchu waliweza kufunga ndoa siku kadhaa zilizopita ama siku za nyuma, lakini siku 3 kabla ya harusi ya Jux ndipo ambapo Diamond Platnumz alimtaraka Zuchu. Kosa hatujalijua, na ndio maana hata kwenye ile sherehe ya Jux waliweza kufanya nini? Yani tuseme kununiana, kwa pale hawakuwa sawa. Kwa ni kwamba taraka 3 alipata, akajiuliza jamani, ndoa hiyo taraka zote 3 kwa pamoja inakuwaje? Kwani inaruhusiwa ama taratibu zikoje? Kwa watu wengi sana wameendelea kushangaa, lakini shehe ambaye mwenyewe kabisa wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amefungisha hiyo ndoa amekiri kwamba ni kweli kabisa. Sasa watu wanasema haya jamani, labda hapa ndio tutaamini. Lakini kuna watu wengine wanasema hamna bana, ndoa ya mchongo, ina maana hadi shehe naye aseme uongo kweli kabisa. Kwa hiyo iko hivyo jamani, shehe amekiri kwamba ni kweli hiyo ndoa ameifungisha na ni miezi 4 iliyopita. Yes, miezi 4 iliyopita ndio ambapo ameweza kufungisha hiyo ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini kuhusiana na taraka ama kugombana kwa wawili hao, yeye hana taarifa. Na kiuhalisia kama yeye ndiye aliyefunga, ina maana kama kuna shida yoyote, kama yeye ndiye aliyefungisha, ina maana kwa namna yoyote ile angeshapata taarifa. Kuna washenga na waliofungisha ndoa, ni lazima migogoro yoyote ile ikitokea, basi ni lazima wajue, ili kama hakuna namna yote ya kusolve, basi ndo hatua nyingine zifanye nini, zichukulike. Lakini watu wengi sana wamekomenti baada ya kusikia hili, wengi sana wamefurahi, wanasema hapa kidogo sasa vichwa vitapunguza kuwaza na kujiuliza kwamba kuna ukweli wa hili jambo ama hakuna ukweli. Kwa hiyo watu wengi sana wameamini kupitia hili, licha ya kwamba bado kuna wengine wanasema huyu hapana jamani, hapana. Huyu amecomment akasema shekhe kawapa za uso safi. Yani kwamba ni vizuri kwamba hata kama kuna ugomvi, lakini shekhe sidhani kama angesema. Kuna wengine wanasema ni sawa, lakini hiyo kutarakiana ni siri za watu wengine, na Maana shekhe naye ungesema hilo ungeonekana ni wa ajabu. Lakini huyo amesema kwamba nimefurahi shehe kawapa za kichwa, lakini wanasema kwamba shekhe, Uislamu unaruhusu kweli kunyimana pilau la ndoa, mnakulaje kimya kimya? Ni kwamba analaumu kwamba yani hadi wewe sasa umeshindwa kutualika. Huyu mwenyewe amecomment akasema si basi poa, sema shukrani shehe wangu, punguzeni usela mnavyoongea na viongozi wa dini. Lakini huyu mwingine amecomment akasema cha muhimu amefunga ndoa, hayo ya kuachana hayanihusu, zingatia neno ndoa. Lakini mwingine amecomment akasema ila wanaume muage hata na aibu, unamshirikisha shehe mkubwa kama huyo kisha ndoa isidumu, so sad. Lakini mwingine hapa amecomment akasema kwamba ila huyu kasema miezi 4, mimi naongeza mmoja ni miezi 5. Kwamba anasema kwamba ni miezi 5 ya ndoa. Huyu mwingine amecomment akasema kwamba basi poa, unaona. Huyu anasema muhimu kaingia ndani baada ya anyway. Huyu anasema ise ndoa ya siri miezi 4 nyuma. Kwa hiyo ukijaribu kufikiria ndoa ni kitu cha baraka, na wale wanaoficha ndoa basi kuna namna hapo utabidi ujiulize kwamba ni kwa nini wanaficha. Yaani kwa nini ndoa ifichwe wakati ni jambo la kheri? Kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. Yes, na kitu ambacho kingine kimesababisha watu wengi sana wasiamini ni namna ambavyo Zuchu yuko kawaida sana. Yaani hana hina, hana piko, yani hata nguo aliyoivaa, hata Diamond alivyovaa. Yaani mpaka unajiuliza yani ndoa yake. Hata hizo nguo nyingine ambazo anazivaga kwenda kuhudhuria ndoa za watu hata za Kiislamu. Kwa yani mbona anavaga vizuri kuliko hata siku ambayo amefunga ndoa yeye. Kwa hiyo hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini iko hivyo jamani. Iko hivyo, kuna wengine wameamini, lakini kuna wengine bado hii story bado inawachanganya changanya, hata kama shehe amezungumza. Bado watu wanajiuliza kwamba inakuwaje watu wakubwa kama nyie muweze kufunga ndoa ya kimya kimya ya mkeka. Mange anakuambia kwamba hao watu hata hawajasaini, yani vile vyeti vya ndoa, yani hawajasaini kabisa. Yani ni kwamba wamefungishwa ndoa alafu wameondoka. Ni ndoa ambayo ni haijahudhuriwa hata na wazazi. Yaani wamechukuana tu papo papo papo. Ndo za mkeka zina tafsiri gani? Ni zile yani za kuchukuana tu papo, mnaenda mnafungishana, mmemaliza kazi. Hata haina haja ya mashahidi, haina haja ya nini. Tayari tu shehe yupo ama mchungaji yupo, basi ndivyo ambavyo inahalalishwa hivyo. Kwa hiyo ni kweli jamani, Diamond Platnumz na Zuchu wamefunga ndoa. Suala la lini ni miezi 4 iliyopita according to shehe, amekiri hivyo, ila suala la kwamba wao kutarakiana ama kutokuwa sawa anakuambia yeye hajui. Kwa hiyo hata na sisi pia ngoja tubaki kuwa hatujui. Diamond amesema ipo siku atatueleza ikawaje ama ilikuwaje. Kwa hiyo acha tu tuendelee kuwa wapole na kuisubiri hiyo siku, tujue kabisa kwamba ilikuwaje, akawaje hayo mambo. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.